Jambo jingine limezungumzwa hapa la usajili wa laini. Mheshimiwa Spika, tumeanza zoezi la usajili kama unavyokumbuka, lakini tunajaribu kuangalia kwa takwimu, labda niweke kidogo takwimu kidogo kwamba tangu tulivyokuwa tumeanza kusajili laini tulikuwa tunategemea kusajili laini milioni 48, lakini mpaka napozungumza Mheshimiwa Spika, laini milioni 43 zilishasajiliwa, kuonyesha laini kidogo milioni 5 hizo zilizobaki inawezekana kuwa ni zile ambazo watu walikuwa wameweza kumiliki laini nyingi sana, Mheshimiwa Spika. Lakini niseme tu kwamba ni kweli kwamba tunahitaji kuwa na uhuru wa kuwa na laini hizi Mheshimiwa Spika, lakini ni vizuri pia uhuru ukawa na ukomo. Wako watu walikamatwa, mtu ana laini 600. Sasa Mheshimiwa Spika, fikiria kwa laini ya mtandao mmoja mtu ana laini 600, kweli atakuwa na nia njema na sisi kweli Mheshimiwa Spika? Kwa hiyo nilikuwa nasema, na hata hapo waheshimiwa wabunge watakubaliana na mimi, wapo watu ambao wana laini kawaida, lakini alienda akasajili laini kwa ajili ya tabu, ana laini labda iPad alikuwa nayo. Akitoa maelezo kwa muda dakika 3, Mheshimiwa Spika, watu waheshimiwa wabunge mashahidi wamesajili laini zaidi ya moja kwenye mtandao mmoja, lakini lazima zile sababu ziweze kujulikana. Tunachokisema ni kwamba lazima kuwepo na udhibiti ili pia tuweze kuweka data vizuri, kuona matumizi mazuri ya laini hizi. Kwa hiyo swala la kusajili kwa haraka tumelizingatia kwenye kanuni, lakini swala la kuona kwamba tunakuwa na udhibiti ili hizi matumizi ya laini yaweze kutusaidia kuwa salama zaidi, Mheshimiwa Spika, tuweze kwenda hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa lengo ni zuri, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu wa kimtandao, na hii inaonyesha kwa sababu hata sasa rekodi zetu zinaonyesha uhalifu wa kimtandao umepungua, lakini bado ziko changamoto zingine Mheshimiwa Spika, bado zipo. Ukiangalia kwa mfano kama tutaruhusu kila mtu asajili laini, wapo watu wengine wanaweza kutumia hata vitambulisho vya watu walioko kule vijijini, kutokana na elimu yetu ambayo tunaendelea kuipeleka kidogo kidogo kule kufundisha watu waone umuhimu wa kuwa na hizi laini. Mtu anaweza akawa na laini amesajili kwa kitambulisho, lakini bado ametumia watu wengine ambao wanauelewa, akawaingiza watu wengine kwenye matatizo ya uhalifu. Kwa hiyo mimi naamini Mheshimiwa Spika, mlango upo kwamba kadri tunavyokwenda kufanya maboresho, tunaamini kabisa yako mambo mengine tunaendelea kuyaboresha kadri tunavyokwenda. Lakini kwa hali ilivyo sasa tunaruhusu kama kuna mtu anaweza kwenda mpaka line 30, lakini kwa kibali maalum akaomba na sababu ya matumizi, bado mamlaka itamsajili. Kwa hiyo utaratibu ambao tuko nao Mheshimiwa Spika uko vizuri na haunyimi uhuru wa mtu. Ninaamini kabisa kwamba kama taratibu zinafuatwa, lakini bado wananchi wanaweza kuendelea kupata huduma hii ya kupata hizo line.